Ujambo na karibu kwa tahariri ya hii leo, huku tukiangazia Matiang'i ni tisho kwa Rais Ruto wakati tunapoelekea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Je, maoni yako ni yepi? Utaweza kutuma ujumbe zako, na kama hauja subscribe unaweza ukasubscribe. Kwa wale ambao tunaingia mwaka mpya, this is clip number 2, tarehe 3 mwaka 2025. Happy New Year, na nitasimulia. Jina langu ni Isaac Leonard. Ikiwa tutachunguza hali ya kisiasa nchini Kenya kwa muktadha wa uchaguzi mkuu wa 2027, ni wazi kuwa Fred Matiang'i atakuwa miongoni mwa wanasiasa ambao watakuwa na nafasi kubwa ya kupigania urais. Hii ni kwa sababu ya rekodi yake ya utendakazi katika idara tatu alizoshikilia: ulinzi, elimu na mawasiliano. Katika kila idara, Matiang'i alijitahidi kutoa suluhu za haraka na za kipekee wakati wa changamoto mbalimbali. Katika sekta ya elimu, kwa mfano, aliongoza juhudi za kuboresha miundombinu ya shule na kutatua migogoro ya walimu. Katika sekta ya ulinzi, alisaidia kuimarisha usalama wa taifa na pia alijitahidi kutekeleza miradi ya mawasiliano ambayo ilikuwa ya manufaa kwa wananchi wengi. Kwa hivyo, uwezo wake wa kutekeleza majukumu yake ya ufanisi unamfanya kuwa tisho kwa Rais William Ruto ambaye amekutana na changamoto nyingi akiwa ofisini, ikiwa ni pamoja na hali ngumu ya kiuchumi na masuala ya maendeleo ambayo yameendelea kuwa changamoto kubwa kwa wananchi. Licha ya Rais Ruto kutembelea mkoa wa Nyanza ili kujijenga kisiasa na kujaribu kupata umaarufu kwa kumshirikisha Raila Odinga, wengi wa Wakenya wanajua kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 hautategemea urafiki wa kisiasa tu, bali utategemea utendakazi wa viongozi wao. Hali hii wananchi inabaki kuwa ngumu, na wakati Rais Ruto alipokuwa akiingia ofisini aliahidi mabadiliko makubwa. Hata hivyo, baada ya miaka 2 wananchi bado wanakutana na changamoto za kiuchumi na maendeleo, hali ambayo inaweza kumgeuza kuwa mzigo kwa Rais Ruto. Ikiwa hali hii itaendelea, kuna uwezekano mkubwa kwamba atakutana na upinzani mkali kutoka kwa wanasiasa kama Fred Matiang'i na wengine ambao wanajivunia rekodi zao za utendakazi ama utendaji bora. Katika muktadha wa Afrika, tumeshuhudia marais wengi waliondoka mamlakani kwa sababu ya kushindwa kutekeleza ahadi zao au kutokana na kutohakikisha maendeleo kwa wananchi wao. Mfano mzuri ni Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe ambaye alitawala kwa miongo kadhaa, lakini alianguka kutokana na utawala wake wa kifisadi na kiburi, huku uchumi wa nchi ukidhoofika. Pia Rais Hosni Mubarak wa Misri aliondolewa kwa kukosa kutimiza matarajio ya wananchi na kwa kutumia madaraka yake ya ubinafsi, jambo ambalo alilowafanya wa Misri kuandamana kwa wingi na kumlazimisha kujiuzulu. Hali kama hii inaweza kumkuta Rais Ruto ikiwa atashindwa kutatua matatizo ya wananchi na kuendelea kuwa na viongozi wa kifisadi na kiburi. Kwa hivyo, ikiwa Rais Ruto atashindwa kutekeleza ahadi zake na kuboresha hali ya kiuchumi na maendeleo ya wananchi, anaweza kuondoka ofisini kirahisi sana kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine wa Afrika waliotawala kwa kifisadi na kwa kukosa kuzingatia maslahi ya wananchi. Ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard.